Natembea kwa
Ee Baba, Ee Baba,
Baba, oh, utukufu wote Baba,
tunakupa utukufu wote Baba, tunakupa.
Oh, na heshima zote Yawe,
Tunakupa utukufu wote Baba, tunakupa.
Oh, utukufu wote Yawe,
Tunakupa utukufu wote Baba, tunakupa.
Baba, Utukufu wote.
Tunakupa utukufu wote Baba, tunakupa.
Baba, Umekuwa mwema kwangu, nashindwa kueleza e Baba.
E Baba, E Baba,
E Baba, oh, umekuwa mwema kwangu, nashindwa kueleza e Baba, e.
E Baba, E Baba,
E Baba, e. Oh, umepanua mipaka yangu, natembea kwa neema e Baba.
E Baba, E Baba,
E Baba, e, umefungua milango yangu, naingia kwa neema e Baba.
E Baba, E Baba,
E Baba, e. Sema utukufu wote.
Tunakupa utukufu wote Baba, tunakupa.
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 Tupigie Bwana Yesu makofi tunapompa utukufu wote. Hallelujah, hallelujah. We are grateful to God because the things that he can do, no man can do. Bwana Yesu asifiwe. You know whether you have ever stood in your home and thought, where would I be without God? Umeshaifikiria hivyo? I've thought so many times, if God was not by my side, labda singekuwa nimefika umbali nimefika. Hata singekuweko maybe. My existence would not have any meaning. Bwana Yesu asifiwe. So we are really grateful. Utukufu wote tunampa Bwana. Hallelujah. Let us believe as we pray, as we begin our second service. Everlasting Father, we thank you, we honor you. Thank you for the joy of the Lord, which is our strength. Thank you for giving us an opportunity to gather again to come and worship you. We recognize you, we regard you. We do not have any other God besides you. Thank you, Lord, for giving us an opportunity to become sons. Thank you for granting us the power to become the people that you have given all the power under the sun. We give you praise and honor because we are marching on to the great city where we shall live with you forever and ever. Thank you, Father, because of this moment of worship. As we worship and praise you, may you receive our worship and our praise. We honor you and we love you. Thank you for the grace that is working in this house, because the grace is going to move us to the next level. We love you and we honor you for the word that is coming. May that word be impactful to change our lives to be like you. For the fellowship that is happening in the afternoon, may you speak to us in that fellowship. Your name is to be continually exalted because you are God. And it is in Jesus' mighty name we pray as we begin.
Amen.
Come on, shout a bigger amen.
Amen.
A bigger amen to Jesus.
Amen.
Now let us clap unto Jesus and make a Jesus celebration noise.
Karibu kwaya.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani ako tayari kumsifu Yesu? Haleluya.
Hallelujah.
Amen. Jehova, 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 Jehova,
Jehovah, Jehovah,
Oh,
Jehovah,
Jehova, Haya makofi kwa Yesu.
Jehovah. Hallelujah.
Jehovah, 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 Jehovah,
Jehovah,
Jehovah, Haya makofi, Jehovah,
Jehovah, Jehovah,
Jehovah,
Jehovah,
we call you Jehovah.
Jehovah,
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 Jehovah, Jehovah,
Jehovah,
Are you ready to dance for Jesus? Uh-huh. Chezea Yesu. Aha. Hey. Say Jehovah. Jehovah. Hey. Oh, Jehovah. Jehovah. Hey. The King of Kings. The Lord of Lords. Hey, our provider. Jehovah. Ah, hey, Jehovah.
Jehovah,
Are you ready to dance? Oh, Jehovah.
you are the most high.
Oh, Jehovah.
You are the most high God.
Oh, Jehovah.
You are the most high.
Jehovah.
You are the most high God.
Jehovah.
You are the most high.
You are, you are.
You are the most high God.
Jehovah.
You are the most high.
Come on, someone shout for Jesus.
You are the most high.
Oh, Jehovah.
You are the most high. You are the most high God.
Jehovah.
You are the most high. You are the most high.
Haya makofi kwa Yesu. Haya tuche. Are you ready? 1, 2. Uh-huh. 1, 2. Cheza. 1, 2. Oh, Jehovah.
You are the most high.
Oh, Jehovah.
You are the most high God.
Oh, Jehovah.
You are the most high.
Oh, Jehovah.
You are the most high God.
Shangilia Yesu. Celebrate Jesus.
Hey.
Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe.
Oh, katikati ya Sijaona Bwana kama wewe.
Bwana kama wewe,
Oh, katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe,
Oh, katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe,
Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe, Baba,
Oh Baba, oh Yahweh, oh Yesu,
Yahweh, Yesu,
oh Yesu,
Yesu,
oh Baba,
Baba,
oh Baba,
Baba,
oh Baba,
Baba,
Baba.
Baba,
Oh, katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe,
Katikati ya mabwana sijaona Bwana kama wewe.
Bwana kama wewe,
Oh, katikati ya mbingu sijaona Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe, Mungu kama wewe,
Oh, Mungu kama wewe. Oh, Mungu kama wewe.
Kama wewe,
Oh, Mungu kama wewe.
kama wewe, Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe. Celebrate Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah. Geukia jirani yako mwambie uko tayari kumchezea Yesu. Are you ready to dance for Jesus? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Oh, oh, oh.
Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali.
Ah. Haya, sema. Oh, nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Oh, oh, oh.
Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali.
Kwa mataifa. Oh, nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Oh, oh.
Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali.
Ah, na nikienda kule kwa Wakamba nitawaambia waeke muthokoi kando na waimbe na kumsifu Bwana na waimbe,
Wakimsifu Bwana, waimbe wakimsifu Bwana,
oh, na wacheze
wakimsifu Bwana, waimbe wakimsifu Bwana,
na waimbe. Oh, na nikienda kule kwa Wakikuyu nitawaambia muweke pesa kando. Wakikuyu,
waimbe wakimsifu Bwana, waimbe wakimsifu Bwana, waimbe wakimsifu Bwana, waimbe wakimsifu Bwana,
Wakikuyu, hey, Wakikuyu, Wakikuyu. Ah, na nikienda kule kwa Wajaluo nitawaambia waeke mabega tayari Waluo
waimbe wakimsifu Bwana, waimbe wakimsifu Bwana, waimbe wakimsifu Bwana, waimbe wakimsifu Bwana,
na Waluo na Waluo na Waluo. Ah, na nikienda kule kwa Waluya nitawaambia waeke kuku kando na Waluya,
waimbe wakimsifu Bwana, waimbe wakimsifu Bwana, waimbe wamsifu Bwana, waimbe wamsifu Bwana,
hey, na Waluya, na Waluya, na Waluya. Oh, waimbe, waimbe,
wamsifu Bwana, waimbe wamsifu Bwana.
oh, waimbe. Celebrate Jesus. Shangilia Yesu. Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana wa majeshi leo ainuliwe. E Baba uinuliwe. E Mungu uinuliwe.
Leo.
Bwana wa majeshi leo uinuliwe.
Baba,
Ee Mungu uinuliwe.
Mungu, wimbo ni rahisi.
Ee Mungu uinuliwe. Uinuliwe.
Bwana wa majeshi leo uinuliwe. E Baba uinuliwe. E Mungu uinuliwe. Uinuliwe. Bwana wa majeshi leo.
Bwana wa majeshi leo uinuliwe.
Baba,
Ee Baba uinuliwe.
Mungu,
Ee Mungu uinuliwe.
achezea Yesu. Bwana wa majeshi leo.
Bwana wa majeshi leo uinuliwe.
Baba,
Ee Baba uinuliwe.
Mungu,
Ee Mungu uinuliwe. Uinuliwe.
aliyetupenda leo.
Bwana wa majeshi leo uinuliwe.
Baba,
Ee Baba uinuliwe.
Mungu,
Ee Mungu uinuliwe. Uinuliwe.
Bwana wa majeshi leo.
Bwana wa majeshi leo uinuliwe.
Baba,
Ee Baba uinuliwe.
Mungu,
Ee Mungu uinuliwe.
haya
Uinuliwe.
che. Ah, that's for Jesus. Bwana wa majeshi,
Bwana wa majeshi leo uinuliwe.
Baba,
Ee Baba uinuliwe.
Mungu,
Ee Mungu uinuliwe. Uinuliwe.
Bwana wa majeshi leo twakuinua. Baba uinuliwe. Mungu uinuliwe, uinuliwe. Bwana wa majeshi leo.
Bwana wa majeshi leo uinuliwe. Ee Baba uinuliwe. Ee Mungu uinuliwe. Uinuliwe.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
In that atmosphere, can you raise up your voices to the King of Kings?
Amen.
Raise up your voices to the Lord of Lords.
Hallelujah.
Raise up your voices to the Most High God.
Yes, yes. Lord, you are
He is the King of Kings. He is the Lord of Lords in this place. Come on, somebody, raise it higher.
Lord.
If you are doing it for the Lord, you can do it better. In the mighty name of Jesus.
I lift you, Lord. I lift you, Lord.
Come on, somebody.
Thank you, Lord, because you are great.
Come on, somebody.
There is none like you, Lord. You are worthy, Lord. You are worthy. You are worthy to be magnified, Lord.
I cannot hear you. I cannot hear you.
You are worthy, Lord. You are worthy.
Raise it to the King of Kings. Raise it.
You are worthy, Lord. You are worthy.
Can you imagine yourself before the King of Kings and you are there just to worship him?
Thank you, Lord, because you are worthy. There is none like you, Lord. Lord,
Oh, we worship you, King of Kings and Lord of Lords.
because of your presence, Lord.
Oh, we love you, King of Kings.
Lord, we lift your name on high. We say there is none like you, Lord.
Imagine yourself before the King of Kings together with the angels.
You are worthy. You are worthy, Lord. You are worthy. You are worthy to be magnified, oh God.
We bow to worship you.
You are worthy.
We bow to worship.
Hallelujah.
We bow to Lekosaniakana.
We worship the King of glory.
We bow to Malia Kapona Kayakata.
We magnify your name, Lord. We bless you, King of glory. We say there is none like you, Lord.
When you are before the King of Kings, is this how you will behave?
Who was, who is, and who will come. Lord, we give you the glory and honor.
When you see the Lord in his holiness, in his beauty, it is how you can behave before him.
We say there is none like you, Lord. You are Alpha and Omega, beginning and the end. Lord, we bless your name. We honor you, Lord, King of glory.
Kapariana makosa ya dade, ekena makosa tana, akaparuka tayata, reketele shayaka, panosatayaka,
I say there is none like you, Lord. You are dominion and you are forever. Thank you, Lord, because of your presence. Thank you, Lord, because you are here. Lord, we give you the glory and
Honor. We say, Lord, you are worthy. You are worthy, Lord, to be magnified, O God. We worship you, Lord, in this place. Everlasting God, there is none like you, Lord. Thank you, Lord, because you move in a mighty way.
Oh, Jesus. When we appear before you, King of Glory, when we see you in your holiness,
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Daniel chapter 10, verses 10, when Daniel saw you, he had no strength in him.
Thank you, Lord.
Rapatola la la boshanaya.
Help us to surrender before you and to tremble.
Hey,
Wakapole katala lamaka.
you Jesus.
Meni poli kata.
Yes,
Shene manakosana manabaya na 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 na.
yes, Lord.
Na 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 na. Ele manana saya na makaya na. Shene bele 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 sana manamaka. Jesus.
Thank you, Jesus.
Ikaparananabasha.
Thank you, Lord.
Yeah. Yeah, na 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 na. Hey. Yes, you are the Lord Most High. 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 Yes, you are.
Yes, you are the Lord.
Yes, you are.
Most High.
Oh, oh, you are the Lord.
Yes, you are the Lord. Most High.
Yes, you are.
Yes, you are the Lord.
You are the Lord.
Most High.
Yes, you are.
Yes, you are the Lord.
Yes, you are. Oh, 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 oh.
Most High.
Yes, you are the Lord.
Yes, you are the Lord.
You are the Lord.
Most High.
Yes, you are.
Yes, you are the Lord.
Yes, you are. Yes, you are. The beginning and the end.
Most High. Yes, you are the Lord.
No one like you, Jesus.
Most High.
Yes, you are.
Yes, you are the Lord.
Yes, you are. Yes, you are.
Most
You are the living God.
Yes, you are the Lord.
Yes, you are.
Most High.
Yes, you are.
Yes, you are the Lord.
Yes, you are the Lord.
Most High.
Yes, you are the Lord.
Yes, you are the Lord.
Yes, you are the Lord.
Most High.
Oh, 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 you are the Lord.
Yes, you are the Lord. Most
Yes, you are. You are.
Yes, you are the Lord.
Come on, somebody raise it. Yes, you are the Lord.
Most High.
Yes, you are the Lord.
Most
Yes, you are. Yes, you are the Lord.
Yes, you are the Lord. Most High.
Come on, sing as you mean it.
Yes, you are the Lord.
He is the only God. There is no one other God besides you, Jesus.
Most High.
Yes, you are. Yes, you are the Lord.
Yes, you are the Lord. Most High.
Yes, you are the Lord.
Most High.
Wewe ni Bwana Mfalme Bwana. Mfalme, wewe ni Bwana. Mfalme, wewe ni Bwana. Oh, Mfalme, wewe ni Bwana. Mfalme, wewe ni Bwana.
Tunakuabudu Bwana, tunakuinua Bwana. Tunasema wewe ni Bwana.
Mfalme,
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana.
wewe ni Bwana.
Come on, lift up your voice in the heavens. Roll in the spirit in the name of Jesus.
Mfalme.
Tunakutambua kama Bwana mfalme wetu, kimbilio la uzima wetu, kimbilio msaada wa karibu ni wewe.
Mfalme wewe, wewe ni Bwana mfalme, wewe ni Bwana.
Wewe ulianzisha kazi nzuri ndani yetu Bwana, wewe ndiye utakayeimaliza.
Nani kama wewe Mungu mfalme?
Rekatayana mazokatayana makota ramotayana mazelipa yana kotayana kieto renda zitayana kozeteyanama rekazayandikatozelekataya.
Lipi likushindalo Baba? Lipi kukushinde Baba? Wewe ni mfalme, wewe ni mkuu. Nani kama wewe?
The one who takes away our burdens, the one who says, "Come unto me, all ye that labor, and I will give you rest."
Haufananishi Yesu, wewe ni Bwana, wewe ni mfalme. Nani kama wewe? Wewe ni Baba. Tunakuheshimu Baba, tunakutambua wewe ni Baba, tunatambua wewe ni Baba, tunakutambua Yesu, wewe ni mfalme, tunakutambua Baba, wewe ni Mungu.
We worship you, we honor you, Jesus. We thank you because of our country, Kenya.
Nani kama wewe Baba?
We thank you because of the Church of Jesus Christ.
Wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, umeinuliwa juu. Nani kama wewe?
We worship and we honor you, Jesus.
Wewe ni mfalme Baba, umetukuka Baba.
We crown you majesty, with power.
Yesu, wewe ni mfalme. Nani kama wewe Baba?
You are the Lord, you are the Lord.
Unatawala kote, unatawala unapotawala, unatawala unapotawala.
You will never share your glory with anyone.
Wewe ni mfalme, nani kama wewe unatawala Yesu?
We honor you, Jesus.
Wewe ni mfalme Yesu.
The Bible says, "Come unto me, all ye that labor, and I will give you rest." We thank you because in you we have rest.
Lord, you are.
In you we have found a resting place. We thank you because the Bible says, them that hide under the secret place of the Most High God. And we are the people that hide under the secret place of the Most High. The place where we get strength to continue. The place where people don't understand where we were. The place where we get our strength to move on. The place where we get strength even to fight on. The place where we get strength even to come and worship you again and again. So Lord Jesus, we have come here to say thank you because of providing a secret place under the shadow of the Most High God, where we are safe, where there is no danger. We thank you because of our country, Kenya, a place of worship where we come and worship, a land that you have given us and we have freedom of worship. We give you the glory and honor because of the leadership of the country of Kenya. Because the Bible says in the book of Romans, Lord, there is no leadership that doesn't come from above. We recognize the leadership that we have, Lord. We recognize the administration arm, oh Jehovah God. We recognize the judiciary arm, oh Jehovah Lord. We thank you because, Jehovah God, justice shall reign in our country. Justice, peace, and liberty shall reign in our country. Every problems that the devil has brought in our country, we come against them in the mighty name of Jesus. They are going to be thwarted by the name that we call upon every day, because the name of Jesus is a strong tower. Thank you, Father, because of the families that are mourning their lost ones, oh Lord, them that have lost their loved ones, oh Jehovah God. I pray may you encourage them, Lord. Our sister Betty Bayo went to be with you, Lord. May you encourage the family, Jehovah God. We have lost as a body of Christ, but heavens has gained, oh Jehovah Lord. And so we celebrate, Jehovah God, for what you are doing in our nation, because you are calling your own home. And we thank you because, Jehovah God, when the day comes, we are going to be ready. Prepare us that when you come back, you're not going to find us not ready. We thank you because of our children, Jehovah God. No more deaths that are going to happen before our time. We are going to live to declare the wonderful works of the Lord in the land of the living.
And every demon of death, every demon of cancer, every demon of diabetes, every power of sickness and disease, we have overcome it in the name of Jesus Christ. And the sons of the kingdom, we decree and declare, because we are the sons of the Most High, we shall live to fulfill our years. We shall live to fulfill our years. We are not going to die until we fulfill our purposes in the mighty name of Jesus Christ. And as your servant preached in the first service, Lord, we are going to attain our destinies. We are going to do what you created us to do. We are going to perform which that you called us to do in the mighty name of Jesus Christ. Our children are going to do what you call them to do. Our husbands are going to do what you call them to do. Our spouses are going to do what you call them to do. Our young people are going to do what you call them to do. The Gen Zions are going to manifest. They are going to manifest in this generation. This generation when everybody is allowing wickedness, we shall embrace righteousness and holiness in the mighty name of Jesus. If there be anyone who tripped away, they are going to come back to the light in the mighty name of Jesus. We thank you and we honor you, Jesus. Take the stage in our lives, Lord. Thank you, Lord Jesus, for this giving moment, Lord. We have come to give our worship, Lord. May you receive our worship. As we give our substances this afternoon, may you receive them, Lord. As we give our bodies as a living sacrifice, Lord, may you receive them, Lord. And may you grant us, Lord, the joy of the Lord in this service. We honor you, we love you, we exalt you, because we are under a protection that the devil can do nothing about it in Jesus' name. We love you and we honor you, and it is in Jesus' mighty name we worship and praise. Come on, celebrate Jesus. Celebrate Jesus in a mighty way. We want to give to the Lord this afternoon as the choir stands there. And we want to say thank you because the Lord has listened to us. The Lord has been so gracious to us. You may have your seats. The Lord has been so gracious to us. He has protected our children. He has protected us as a church. And we have not lost any one of us. We thank God because He has always been so good to us. Bwana Yesu asifiwe. It has not been easy. I know so much has happened in your life. I know so much has happened in your family. But one thing I am so grateful about, we don't know how we made it, but we made it through. It is November and we are almost finishing the year. It is not easy. There are people that we started the year with, they are no longer with us anymore. Praise the name of the Lord. And so we should be grateful for the small things that the Lord is doing. Not because of the things that He has not done, you start complaining. Just be grateful for the small things that the Lord has done. The big things the Lord also will do. Bwana Yesu asifiwe. So I want you to prepare a nice offering to the Lord as the choir gives us one number, and then we are going to be blessed as we give to the Lord. Karibu choir. And I want to pray before we give, so that immediately after giving, we are going to go straight into the Word of God, and we are going to be blessed and lifted. Hallelujah. So if you are there and you've taken out your offering, just hold it by your right hand, and I'm going to pray this afternoon as we give to the Lord, and the Lord is going to bless us. Just lift up your offering before the Lord. One thing that I have been taught by Papa is that when you come to give to the Lord, you don't come to give in secret. You come to give with joy because you know it is the Lord who has given you. So just lift it up, and the Lord is going to bless you as you give. Father, in the name of Jesus, we thank you because of these givings that we are giving unto you. It is our offering of joy, a sacrifice that we have come to give to you to say thank you. Thank you for the life itself that you have given us. Thank you for our families. Thank you for our children. Thank you for the joy of the Lord in our lives. We honor you and we love you. Thank you for the victories that you have given us throughout the week. Thank you for the victories that you are going to give us in this week. Thank you because of our businesses that are going to bloom. Thank you because the places where we are Employed, we are going to receive favor. Favor in the place of business, in the marketplace, in the name of Jesus. Favor at the place of work where we are employed. Favor as we get new contracts in the name of Jesus. Favor as we sign new contracts in the name of Jesus. Father, you are going to favor us as a church. And this week is going to be a beautiful week because you are going to favor us. May your name be glorified. Some have come to give their thanksgiving offering. Others have come to give a seed, even to ask God to come through in some ways. Father, may you hear because you know the secrets of men. We honor you and we love you, and it is in Jesus' mighty name we pray. Amen.
Amen.
I want you to give joyfully to the Lord, and the Lord bless you so much. For those that are giving their tithes, I'm going to be receiving the tithes. Then the choir is going to be giving us a number, and we are going to be blessed together. Hallelujah.
Amen.
Our everlasting Father, we thank you because of your son and a son of the ministry who has come to give joyfully his 10%. I speak the blessings that addeth no sorrow upon his life. Father God, whatever he touches with his hands, it shall be blessed in the name of Jesus. He shall do so well in the city and in the village because the Bible says so. The Bible says that you are going to open windows and doors of heaven and release a blessing. Father, may you do so in his life in the name of Jesus. May you release the blessings of tithers upon his life, and may he lack nothing in his life and in his family. And it is in Jesus' mighty name I pray. Amen. I bless you. Anybody that is coming to give their 10%, you can still continue giving your offerings and the Lord is going to bless you. Karibu.
Amen. We shall do a praise song and we shall be blessed. Amen. Yesu ni kimbilio letu wakati wa shida. Yesu ni kimbilio letu wakati wa shida. Yesu ni tumaini letu wakati wa shida. Yesu ni tumaini letu wakati wa shida.
Yesu ni kimbilio letu wakati wa shida. Yesu ni kimbilio letu wakati wa shida. Yesu ni tumaini letu wakati wa shida. Yesu ni tumaini letu wakati wa shida.
Yesu ni kimbilio letu wakati wa shida. Yesu ni kimbilio letu wakati wa shida. Yesu ni tumaini letu wakati wa shida. Yesu ni tumaini letu wakati wa shida.
Yesu ni kimbilio letu wakati wa shida.
Oh.
Yesu ni kimbilio letu wakati wa shida. Yesu ni tumaini letu wakati wa shida. Yesu ni tumaini letu wakati wa shida.
Yesu ni kimbilio letu wakati wa shida. Yesu ni kimbilio letu wakati wa shida. Yesu ni tumaini letu wakati wa shida. Yesu ni tumaini letu wakati wa shida.
Yesu ni kimbilio letu wakati wa shida. Yesu ni kimbilio letu wakati wa shida. Yesu ni tumaini letu wakati wa shida. Yesu ni tumaini letu wakati wa shida.
Yesu ni kimbilio letu wakati wa shida. Yesu ni kimbilio letu wakati wa shida. Yesu ni tumaini letu wakati wa shida. Yesu ni tumaini letu wakati wa shida.
Yesu ni kimbilio letu wakati wa shida. Yesu ni kimbilio letu wakati wa shida. Yesu ni tumaini letu wakati wa shida. Yesu ni tumaini letu wakati wa shida.
Kalisha maelfu nyikani, wakashiba mpaka wakashaza. Kwenye harusi ya Kana akazimba pengo la vinywaji, anasema Joni msumbukao na kulemewa upumzishwe.
Yesu ni kimbilio letu
Wakati wa shida, Yesu ni kimbilio letu. Wakati wa shida, Yesu ni tumaini letu. Wakati wa shida, Yesu ni tumaini letu. Wakati wa shida,
Yesu ni kimbilio letu. Wakati wa shida, Yesu ni kimbilio letu. Wakati wa shida, Yesu ni tumaini letu. Wakati wa shida, Yesu ni tumaini lako. Wakati wa shida,
Yesu ni kimbilio letu. Wakati wa shida, Yesu ni kimbilio letu. Wakati wa shida, Yesu ni tumaini letu. Wakati wa shida, Yesu ni tumaini letu. Wakati wa shida.
Tungependa tukapate kuomba tunapoingia katika neno. The servant of God is ready and we want to pray that we may hear the word of God this afternoon. I want us to settle down in the church. If you are outside and you are supposed to be inside, naomba watoto wote waingie ndani. Neno ni la sisi sote. So naomba ushers mnisaidie tuingize watoto, watu wazima, wote tukae ndani kwa ajili ya kumheshimisha Mungu wakati anapotupa neno la wakati huu, maana neno lake ni mkate wa uzima. We need everybody to be settled, children to just settle down. Tusaidieni watoto wasipige makelele wakati tunapoenda kusikia neno. Kwaya, ninaomba mkapate kupumzika, tunataka tumkaribishe mtumishi wa Mungu. Because of the essence of time, we won't take much time. We are grateful to God because our candidates are almost finishing their exams, and it can only be God. Miaka 4 sio kawaida. I was talking to my daughter Ushindi and she was telling me so many of them, they dropped out of school. But her, she has gone for the 4 years and it can only be God. Bwana Yesu asifiwe. So as the choir gives, I pray that we be grateful because the Lord has been good. Kuna wale wazazi ambao watoto wao walikuwa wanafanya mitihani ya grade 6 ya KPSEA. It's not easy. Unajua kila mtu kwa level yake anakuwa na ugumu wake. Sisi tunaweza kuona ni rahisi, lakini wale watoto wanakumbana na challenge, changamoto kubwa sana. Na tukikosa kuangalia tunaweza kuona ni kama wako sawa na wako sawa. Bwana Yesu asifiwe. Especially at this time when people have issues about mental health and everything happening around, and the world is, people are not easily accepting their situations. Unajua watu wengi hawakubali hali zao. So we are grateful that the Lord has helped our children na wamemaliza shule na wengine wako karibu kumaliza mitihani yao. So nataka tukiwa tumeketi, tukiwa tumepumzika vizuri, tukapate kusikia neno la majira ambalo ni la jioni ya leo. I want us to pray. I was saying those things as I waited for people to sit down so that we may hear the word of God. Let us believe and pray. Our everlasting Father, we thank you because you are gracious, you are merciful, you are faithful, you are a good God. You are so good that we cannot explain how good you are. You have been so faithful to us, we cannot explain your faithfulness. From the time we were born until now, we can testify and say, indeed, it can only be you. Thank you, Father, because you have made a meaning out of our lives. Now, Lord Jesus, as we hear your word, we pray that this word will have an impact in our lives. It will change us to be like you, Jesus. We love you and we honor you. Thank you for your servant who is standing before you. May you use him as a vessel of honor. May you hide him behind the cross as he speaks your oracles, Lord. May he speak what you have laid in his heart. And it is in Jesus' mighty name we pray. Amen. I want us to put our hands together as we welcome the servant of God. Put your hands together for Jesus. Just clap to Jesus, clap to Jesus. Amen. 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 Karibu sana mtume.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Praise Jesus. Pungie tu mkono hewani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi msalimie aliye karibu nawe, Kwa jina la Yesu Kristo. Pengine hajapata wa kumsalimia tangu asubuhi. Unaweza msalimia, umpatie tabasamu. Unaweza ukamuuliza wiki imekuwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiogope mwenzako aliye karibu nawe. Unajua mbinguni, nilipokuwa nikiangalia size ya Jerusalem mpya, sio kubwa sana. Sio kubwa sana, hata ni kama itoshani na Kenya. So pale watu watakaa tu bamba kwa bamba, eh? So ni vizuri tuanze kuzoea mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haitakuwa kubwa sana. Bado nachunguza watu watakuwa natoshanaje pale. Kwa sababu kama ni ndogo kuliko Kenya, na hii dunia vile iko na watu wengi, hapo kuna unawaza hii Jerusalem mpya itakuwa namna gani? Ukisoma katika kitabu cha Revelation utaona size imeandikwa pale. Praise Jesus. So ni vizuri tuanze kujua kwamba tutakuwa tu hapa kwa hapa, hakutakuwa na mambo mengi na kutakuwa kuzuri. Na sisi wote tunapambana kuingia kule, maana ni mahali pazuri. Praise Jesus. Basi kwa majina ni Pastor Samuel. Maybe kama kuna wageni, na mimi mwenyewe nimeokoka, nampenda Yesu Kristo kwa sababu yeye ni Mungu maishani mwangu. Ameniokoa na amenihifadhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alinilipia ama alifanyika kuwa fidia. Nilikuwa ninadaiwa deni la kufa ni kwa ajili ya dhambi zangu, lakini Yesu akanihurumia sana. Praise Jesus. Akaona inafaa huruma, akanifia msalabani. Na siku ya leo nina furaha ni kwa sababu hakika deni yangu ya dhambi imekwisha ondolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni jambo ambalo tunapokumbuka hatuwezi kosa kuja katika nyumba ya Bwana. Praise Jesus. Hatuwezi kosa kumshukuru kila wakati. Ni kwa sababu ya yale ambayo alitutendea. Bwana Yesu asifiwe sana. So ninamshukuru ni kwa sababu ya nafasi hii pia ya kutumika na kuwatumikia watu wake. Ni kwa sababu nafasi hii ilikuwa ya wana wa Lawi, lakini mimi si uzao wa wana wa Lawi. Ni kwa damu ya Yesu Kristo ndiyo ambayo imenipatia fursa ya kusimama mbele ya watu wa Mungu na kuwahudumia. Praise Jesus. Hivi siku zote tunamshukuru Mungu ni kwa sababu ya kutufanyia mpango mzuri ambao damu za wanyama, mitamba, wale ng'ombe wazuri wanono wanono na hata kondoo walionona walishindwa kuifanya, lakini kwa damu ya Yesu Kristo siku ya leo tunasema ya kwamba hakika tumepata nafasi, imetupatia nafasi ya kuingia mahali ambapo hatukuruhusiwa kuingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Mahali petu palikuwa pale nje ya hekalu, sisi wote tulikaa kule nje, lakini leo tunaweza ingia na kukaa karibu na Bwana. Haleluya. Basi nashukuru Mungu ni kwa sababu ya nafasi. Sichukui kana kwamba ni kawaida, bali najua imechukua mkono wa Bwana ili kuweza kutumika siku ya leo. Nawashukuru wote, kikosi kizima cha uongozi wa kanisa hili, ni kwa sababu ya kuendelea na kutu trust, kuendelea kutumika hapa. God bless you. Tunawashukuru nyinyi washirika ambao umeendelea na kuja kila siku na kila wakati ili mkaweze kupokea kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili si jambo jipya. In the Old Testament, maandiko yanasema kila wakati wana wa Israeli walikuwa wanakuja mbele za Bwana, na Musa ama kuhani husimama na kutangaza neno la Bwana katika maisha yao. Na anapotangaza na kusoma sheria ya Bwana, alikuwa anawanyunyizia damu. Anachukua damu anawanyunyizia wale ambao wamesikia, kama ishara ya kwamba wamesikia na watatii. Praise Jesus. Kwa hivyo kuna kusikia na kuna kutii. Siku hizi hatuna hiyo section ama hiyo nafasi ya kuconfirm ni wangapi wanatii, maana hatuna damu. Hatujui tunapohubiri ni wangapi wanasema moyoni tunatii. In the Old Testament walikuwa wananyunyiziwa damu. Kama mtu hataki kutii angenyunyiziwa damu. I suppose so. Siku hizi ni nani anatii? Lakini hata wokovu ni hiari, sio? Katika Agano la Kale Waisraeli walikuwa wanaokoka kwa nguvu. Katika siku ya 8 mtoto anapozaliwa, siku ya 8 hiari. Kila kitu ni hiari. Kusikia neno la Bwana na kutii hiari. Kuja kanisa kumwabudu Bwana kwa matoleo ni hiari. Na kisha baadaye sasa hukumu itatolewa. Hapo ndipo kuna tatizo. Hukumu itafanya nini? Itatolewa. Maana Biblia inasema, na wakati viti vya enzi vilivyowekwa na vitabu vikachukuliwa, na kila mmoja akahukumiwa kulingana na matendo yake. Kila mmoja akahukumiwa kulingana na matendo yake, vile alivyofanya kazi, vile alivyomtumikia Mungu, vile alivyotii neno la Bwana, vile alivyofanya kazi kwa bidii, akasomewa pale, anapatiwa tuzo. Wale ambao walikuwa watiifu wanapatiwa tuzo zao. Kisha baadaye vitabu vitawekwa kando na kitabu kingine kimoja kinachukuliwa. Biblia inasema nao ambao hawakuonekana majina yao katika kile kitabu walitupwa kwenye lile ziwa la moto. Kuna sehemu mbili ya kumtumikia Mungu, sehemu moja, na kuna sehemu ya pili kudumisha jina lako kwenye kitabu cha uzima. Ni mambo mawili. Praise Jesus. Usiunganishe haya mawili. Mambo mawili. Watu wabaya wanajua kutenda mema na watasomewa vile ambavyo walitenda mema, na kweli matendo yao yako kwenye vitabu. Lakini sasa kuna kitabu cha kuamua. Praise Jesus. Kuna kitabu cha kufanya nini? Cha kuamua. Huo si ujumbe wa siku ya leo. Wacha nirudi kwa ujumbe wa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua kwenye kitabu cha Mhubiri. Mhubiri ni Ecclesiastes. Inachanganya wakati mwingine. Fungua kwenye kitabu cha Mhubiri, tunasoma hapo sura ya 10, sura ya 10 Katika kitabu cha Mhubiri ama Ecclesiastes sura ya 10 tunasoma pia mstari wa 10, yaani ni 10:10. Ecclesiastes 10:10. Narudia hivyo kwa sababu naona wengine waandiki. Sasa uweke vizuri, uweke vizuri, usipatikane katika ile wale watu ambao hawatii. Maana sasa utatii namna gani kama hujashika? Ni vizuri kuwa unaandika, hata kama waandiki ujumbe, unaweza andika kitabu, mstari na unasomea nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine huwa ninachukua nakala zangu zile nilikuwa ninaandika kitambo, wakati punde tu nilipookoka, nilikuwa na bidii sana. Tungeenda kanisani na siku zile hatukuwa na notebooks. Sana sana tulikuwa tunaandika kwa makaratasi. Unang'oa karatasi, unaenda nayo kanisani. Unaandika, unaandika, unaandika. So kuna mahali nimeziweka kwa karatasi na huwa naziangalia wakati mwingine, na ninaona vile ambavyo nilipokuwa nina mtoto wa kiroho, vile nilivyokuwa. Praise Jesus. Vile nilivyokuwa nikiwa mtoto wa kiroho na vile nilivyo sasa wakati huu. Ninasoma zile notes. Saa zingine ninacheka. Nasema hii kweli mimi nilikuwa naandika namna hii. Na ninacheka kidogo. Ni kwa sababu nilikuwa mtoto wa kiroho na zile notes zilinisaidia kuwa vile nilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapopeleka mtoto shuleni, anaanza na kusomeshwa. Wanaanza, kuna mwalimu wa ECD hapa. Naanzianga wapi? Mtoto anaanzia wapi kiingia shuleni? Anafundishwa nini kwanza? Anafundishwa kusoma hizi za ha, abu, kudu. Sasa hivi tukikurudisha kwenye darasa la ha, bu, kudu, utadharau na utasema hawa watu kwani wamenidharau namna gani? Hii ni kitu ya kuniletea nisome. Lakini kumbuka, a, bu, kudu ni msingi wa degree yako. Hiyo degree uko nayo ungepata bila kuwa na msingi wa ha, bu, ku, du. Praise Jesus. Kwa hivyo kuna msingi wa kila kitu. Mambo ambayo ama neno ambalo unanakili na kuanza kufanya mazoezi ina msingi wa kile ambacho wewe unafaa kuwa katika maisha ya kiroho. Kama unataka kuwa, kama unatarajia kuwa na kiwango cha mtume, hauwezi fika pale bila kuanzia A, B, K, D za kiroho. Praise Jesus. Na kama uliruka, hauna msingi thabiti katika maisha ya kiroho. Una msingi ambao unayumba yumba, hauwezi stahimili. Hii nyumba kama ingekuwa inajengwa kwa matope, ingewekwa msingi. Imechimba mpaka wapi? Chini kuna courses ngapi? Kuna courses kama 4. Kuna courses 4. Na ingekuwa ya matope, tungeweka msingi kweli? Kuna haja. Ni kwa sababu haitarajiwi kubeba uzito. Ni vizuri kuelewa na haya mambo, ni kwa sababu wakati mwingine unaweza ukang'ang'ana, mbona mimi sijawahi fika kiwango fulani, mbona mimi sijawahi kuwa.
Angalia msingi wako wa kiroho, kama unaweza stahimili uzito wa kile ambacho unahitaji ama kile ambacho unakusudia kuwa katika ufalme wa Mungu. Asubuhi tumeambiwa kwamba Musa, mtu huyu, wakati mwingine nilimwambia Bwana, ninataka upako kama wa Musa. Lakini sasa pale nikapelekwa katika zoezi kidogo. Unaweza kuvumilia kama Musa? Unaweza kaa ikulu kwa mfalme, na punde unapokuwa mtu mzima unakataa kuitwa mtoto wa mfalme na unaamua kuteseka, unaamua kuwa mtumwa. Toka hapo unaweza vumilia hali ya matatizo fulani for 40 years. Si hapo utainua tu mkono, unasema wacha hiyo, sitaki, nitafutie ya chini kidogo, chini kidogo. Praise Jesus. Utasema utafutiwe kiwango ingine ya chini kuliko ile ya Musa. Ni kwa sababu Musa alikuwa na msingi thabiti. Kumbe hata ndio maana alikuwa na roho ambayo inaweza wekwa ndani ya watu 70 na wanakuwa wanaongea kwa ndimi na wanatoa unabii. Sasa unaona ni kwa sababu gani saa zingine inakuwa ngumu hata sisi kuombea mtu atoe unabii. Sasa unaanza kuona ni nini? Kwa sababu gani? Msingi. Praise Jesus. Hiyo yote imekuja nikijaribu kukuambia andika. Kuwa na mahali pa kuandika. Wewe usiseme mimi sitaki kuwa pastor, sijawahi kuwa na hiyo vision, hata sifikiri. Saa zingine unasema hata mimi ni by the way, ninapita tu. You never know. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema tuombe Bwana wa mavuno awatume watenda kazi wengi shambani, maana mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Bwana anapoangalia ni watu wangapi ambao wako tayari kwenda kutumika, wanapatikana ni wachache, si wengi. Kuna huo msemo ambao watu husema Bwana uqualify wale ambao wameita. Huo ni msemo wa wanadamu, huo si msemo wa Mungu. Ukiwa qualified, Bwana atakutuma. Makampuni huwa hayachukui watu ili ikawasomeshe wakuwe staffs. Inaandika, wanaweka nini? Advertisement. Tunataka accountant ambaye ako na degree. Tunataka engineer ambaye ako na wa kiwango hiki, diploma ama degree. Na watu wana apply. Bwana anaweza akakutumia katika kiwango chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri kuwa umejiandaa. Ni nani ambaye hataki kumtumikia Mungu? Si lazima utumikie Mungu kwa kuhubiri. Hapana. Kuna kazi nyingi hapa nje. Maana hapa tunakuja kutiwa makali. Hebu tusome neno la Mungu. Basi katika Ecclesiastes 10:10 inasema hivi: if the axe is dull and one does not sharpen the edge, then he must use more strength, but wisdom brings success. Praise Jesus. Iwapo chuma akikati wala mtu akinoi, ndipo hana budi kutumia nguvu zaidi, lakini yafaa kutumia hekima na kufanikiwa. Bwana, tunakushukuru ili neno lako ambalo limekuja masikioni mwetu. Naomba ili neno, Bwana wa uzima, likapate nafasi maishani mwetu, ndani ya mioyo yetu, ukainyunyizie maji ya Roho Mtakatifu, likapate kuota na kutuongeza katika imani. Ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda kuzungumzia chuma. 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 Wewe ni chuma na mimi ni chuma. Praise Jesus. Bwana ana shughuli ya shoka. Ana shughuli yote ya shoka katika neno lake. Lakini sasa shoka linatumika hapa kutuelezea. Shoka ni ya kutuelezea ama kueleza sisi tunafananishwa na nini katika nyumba ya Bwana. Unajua shoka, kazi ya shoka ni kupasua kuni. Wale ambao wamewahi choma makaa, mnajua kama una shoka hauwezi choma makaa. Shoka ndio angusha miti, maana miti ya kuchoma makaa ingine iko na stem kama hii ni mkubwa ama zaidi, na panga haiwezi. Kwa hivyo ni lazima uwe na shoka. Praise Jesus. Sasa Biblia inatuambia iwapo chuma hakikati wala mtu akinoi, ndipo anabudi kutumia nguvu zaidi. Sasa unaanza kujiweka pale, nazungumza tu kwa muda mfupi sana. Unaanza kujiweka pale, wewe ni shoka. Na naona pia unaweza kuwa pia na uhuru wa kuwa panga. Uko na uhuru pia wa kuwa kama kisu. Lakini kwa leo wacha tuzungumze mambo ya shoka. And the Bible says, if the axe is dull and one does not sharpen the edge, then he must use more strength. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuseme sisi wote hapa. Tuseme sisi wote. Tuseme mimi ni shoka, na kama sinolewi basi itabidi nitumie nguvu nyingi. Sasa hata nikimalizia hapo, si ujumbe umefika nyumbani? Praise Jesus. Ujumbe umefika home. Mimi ni shoka, na kama sinolewi ama mimi sio sharp, basi nitakuwa na tatizo katika kufanya kazi ya Mungu. Hakuna mambo mingi. Ama Pastor Lucas, hapo unaona namna gani? Kwa sawa? Utatumia nguvu nyingi, sio? Kama ni mhubiri ambaye hajanolewa, Atatumia nguvu nyingi sana kwa kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumtazame Musa. Musa alikuwa amenolewa vizuri. Sasa wakati haja ilitokea tu, alihitajika tu kuweka roho ndani ya wazee 70, na kazi ikafanya nini? Kaendelea. Naye akatulia. Wazee wako kule shambani wanaendelea na kupambana na hali, na yeye anatulia. Praise Jesus. Ni kwa sababu chuma chake cha kiroho kilikuwa kimenolewa. Ukimwangalia Musa ni mtu wa mafoti, kama ni tangu azaliwe hadi kuanza kunolewa 40 years. Tangu aanze kunolewa hadi kutumwa Misri 40 years. Alipopanda mlimani kupokea sheria 10, 40 days. Aliposhuka akapata Waisraeli wanapiga dansi pale wakiabudu dama, akatupa chini zile sheria 10, vibao vikavunjika. Sasa zimevunjika, ikabidi apande tena kupata sheria zingine 40 days. Hapo ndipo nilikuwa sasa nasema nataka kuwa kama Musa. Sasa hizo ndio unawezana na hizo 40 mara mbili, prayer and fasting. Nikasema at my age I don't think I'll make it. 40 saa hii sio mchezo. Eh? Praise Jesus. It's not a joke. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama bado uko young na unapata huu ufunuo, unaweza ukaanza mapema. Unaweza ukapiga 40 ya kwanza, maana afya pia itadhoofika, eh? Uregain tena, upige ingine. Praise Jesus. Sisi tukipiga 40 hapa ile serious, sasa kuregain itakuwa ngumu, utakuwa wazee kabisa. Sasa si mchezo, utakuwa wazee kabisa. Ukiangalia sasa unaona huyo ni mzee mzee. So kama chuma akinolewi hapa, kuna kunoa chuma, kuna gharama katika kunoa chuma, na gharama ambazo ninazungumzia ni kama hizi nasema 40 years, 40 years, 40 days, 40 days ama 80 days za Musa. Yesu alipoanza huduma, Biblia inasema alikuwa, licha ya kwamba alikuwa sawa na Mungu. Hebu fungua hapo kwa Filipi 2, nafikiri ni 9, eh? Naweza tusomea hapo tuone pia hata Yesu alikuwa sawa na Mungu. Kwa Filipi 2.
Philippians, Wafilipi kifungu cha 2 mstari wa 9. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha.
Anza hapo juu.
Mstari wa 8
Anza huko juu, nataka ile inasema alipo, licha ya kwamba alikuwa sawa na Mungu, hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, bali alinyenyekea.
o 6. Mstari
Anza ile na iko na hiyo nini hapo.
ninasoma mstari wa 4. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya mwingine.
Weka microphone.
Nitaanza. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, Ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa kitu cha kushikamana nacho. Alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lilipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Asante. Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Licha ya Yesu kuwa Mungu, pia yeye alilipa gharama. Maandiko yanasema huyo mstari wa 6, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Najua ingekuwa ni mwanadamu hapa wa kawaida tu, alikuwa anaambiwa wewe siwache utukufu ushuke huko duniani ukaangalie wale wanadamu wanahangaishwa na shetani, wanahangaishwa na dhambi. Kungekuwa na majibizano pale mbinguni. Mtu angeanza kuuliza, kwani siku hizi unanichukuaje? Hujui tuko sawa? Maana maandiko yanasema ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu. Mwingine anaweza kuuliza, kwani umeanza kunituma lini? Lakini yeye maandiko yanasema alinyenyekea, akatwaa, akaweka ule utukufu wake kando, maana alikuwa na utukufu kwanza, kisha akanyenyekea, akachukua namna ya mwanadamu. Praise Jesus. So wakati ambapo tunaona Yesu anafanya mambo makubwa, kuna gharama alilipa ili chuma chake kinolewe kiwe vile ambavyo kilivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninajua unasema Yesu alikuwa Mungu, ni sawa, lakini alikuwa amevalia mwili kama huu. Alikuwa amevalia mwili wa mwanadamu. Hatuna tofauti sana na Yesu. Yesu akiwa ndani yangu na Yesu akiwa ndani yako ni kama tu yule Yesu ambaye alikuwa hapa duniani. Hakuna tofauti kubwa. Praise Jesus. Hivyo sasa unaona hatujafika kile kiwango. Kuna tatizo gani? Unaweza angalia sasa, unaanza kuangalia tatizo iko wapi. Angalia hapo John 12:14. John 12:14.
Wa 14. Naye Yesu alikuwa amepata mwana punda akampanda.
Si, angalia 14
14. 14:12.
12. Nataka mstari ambao unasema ukiamini, mtu yote akiamini katika kazi ninazozifanya,
Ni 14:12.
yeye atazifanya naam na kuu zaidi.
Yohana Mtakatifu 14 mstari wa 12 inasema, amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa zaidi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo Yesu anatuambia hatuna tofauti na yeye. Amini, amini nawaambieni, mtu yoyote aaminie kazi ninazozifanya atazifanya naam na kuu zaidi.
Naam, na kubwa.
Hii inatuonyesha kwamba sisi tukiwa na Yesu hatuna tofauti kubwa na Yesu ambaye alikuwa anatembea hapa duniani. Praise Jesus. Lakini sasa mhubiri ametuambia tunahitaji kunolewa. Lazima tunoe chuma chetu. Lazima tunolewe. Praise Jesus Christ. Na tumezungumzia tukaona mambo kadhaa. Na tukaona vile watu wa Mungu, vile watu ambao wa zamani. Tukamwangalia Musa, tukaona vile ambavyo alinolewa. Tunamuona Daudi, mtu huyu alikuwa kule machungani. Alikuwa ni mtu ambaye hakuwa na sifa yoyote nzuri, ni kwa maana alikuwa tu kijana mdogo. Hangetoshea kuwa kwa jeshi kulingana na vipimo vya wale watu ambao walitakikana kama Saul, walitakikana watu warefu. Daudi hakutoshea, lakini alipokuwa kule machungani akawa anavumilia ile hali ya machungani, na Bwana akamuona, akamwita akiwa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nataka niseme ya kwamba ukinolewa, Bwana tu atakuja, atakuita, atakuambia wewe ndio unafaa. Usiogope kumtumikia Mungu. Mwambie mwenzako usiogope kumtumikia Mungu, kwa sababu kuna thawabu, kuna malipo, sio? Mstari gani wa Korintho unaosema kila kazi ya mtu itajaribiwa kwa moto? Angalia hapo wa Korintho. Na kazi ya mtu ile inasema hakuna msingi mwingine ambao umewekwa isipokuwa ule ambao ni Yesu Kristo. Na kila mtu anayetaka kufanya kazi ya Mungu anajenga juu ya yule msingi. Basi mtu akitaka kujenga kwa dhahabu ni sawa, ukitaka kujenga kwa mawe ni sawa, ukitaka kujenga kwa miti ama mbao ni sawa, ukitaka kujenga kwa nyasi ni sawa, lakini kazi ya kila mtu itajaribiwa kwa moto. Praise Jesus. Ndio nilipokuwa nikianza nikasema katika Agano Jipya kuna uhuru wa kufanyika unachotaka kuwa. Kuna huo uhuru. In the Old Testament kulikuwa na some restrictions. Kulikuwa unadhibitiwa fika kiwango hiki. Lakini in the New Testament tumewekewa kiwango na John 14:12. Kila mtu aaminie kazi ninazozifanya atazifanya, naam, na kuu zaidi. Je, kuna watu ambao walizidi kiwango kile ambacho Yesu alifika? Kunao? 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 Hakuna? Kunao? Kama nani? Usiogope. Kuna watu ambao walifanya mambo makuu zaidi ya yale Yesu alifanya. Kama nani? Paulo. Paulo alifanyaje? Alifufua. Paulo alifufua. Kuna mwingine? Saa zingine unafanyanga kitu inaitwa engagement. Pale nyuma, bench ya nyuma. Wale wazito. Kuna mtu amewahi fanya mambo makuu kuliko Yesu? Umetuambia Paul, lakini Yesu alifufua bado. Kwa hivyo alifikia hiyo kiwango. Nani na je, Petro?
Si Petro alizidi, eh? Lakini hatukuona Yesu akiponya kwa kivuli, lakini Peter, eh? Ni Peter. Peter aliponya kwa kivuli, eh? Yesu alituma neno. Hey, huyo mtoto amepona. The shadow. So Peter hakutuma neno mahali popote, eh? Alijaribu. Na Paul, huyu Paul umemwongelelea sana, alifanya nini? Mavazi yake zinapelekewa watu. Yesu pia walimguza vazi. Sasa tunasema hakuna yule alizidi Yesu. So what's the problem? Shida iko wapi? Na Yesu mwenyewe amesema tutafanya mambo makuu. Shoka. Tunatumia nguvu. Na ile shoka ambayo vile ulinunua ikiwa kutoka kwa duka haujawahi sharpen. Sijui nani amewahi kata makaa hapa. Hii generation nyingine yote ni hapa Nairobi. Kama shoka halijasharpeniwa, what happens? Nini itafanyika kwa mkono? Blisters, eh? Mkono huku utakuwa na blisters. Ni kwa sababu unatumia nguvu nyingi zaidi. Lakini kama shoka lako limenolewa vizuri, kazi itakuwa nyepesi. Sio kazi rahisi, lakini bado itakuwa nyepesi. Siku ya leo tunajifunza jinsi ya kuwa sharpened. Tunajisharpen ili tunapofanya kazi ya Mungu ikuwe kazi rahisi. Ni kwa nini most of the time hatutokei hata wakati kazi ya Mungu inatuita? Ni kwa sababu tunachoka upesi. Ni kwa sababu ni nzito. Wakati wa kunolewa sio wakati rahisi. Praise Jesus. Ndio maana nikasema kuna watu hapa wamefika henji fulani, ukipiga 40 hutawahi rudia ile sura yako tena, itakataa. Ni kwa sababu wakati wa kushapeniwa sio wakati ambao ni wakati comfortable. Wakati una sharpen shoka, si inapunguzwa ama inaongezwa. Hata umeona kisu ya watu wa sukuma inakuanga aje? Eh? Naisha mpaka inabaki, na ilikuwa ni kisu. Suppose angesema sitanoa hii ili isiishe, sita inoa. Hata watu si watatoka, kwa sababu ukienda pale sukuma ambao ni ya kukata na dakika 5 unakata karibu na 30 minutes. Nani atangojea tena? Inakata vitu kubwa kubwa, maana kisu ikiwa sharp ndio inakata ile kidogo kabisa ambayo inapendeza. Naona? Lakini ni lazima hicho kisu kipunguzwe Wakati wa kunolewa kuna kuwear out. Ndio maana nilianza na kusema kuna umri hapa, ukienda 40 days hautawahi regain tena. Na hapo ndipo kuna tatizo. Watu hawataki kupunguzwa, hawataki afya zao zishuke. Anataka wakati anameta meta 24/7 maishani. Taki uso upungue. Watu wakuulize, kwani ulikuwa mgonjwa? Ulikuwa mgonjwa? Ile nguo ilikuwa inaingia vizuri, kama ni ndugu trouser unafunga mshipi, tunaona kuna manini imekunjana kunjana. Ni kwa sababu ulikuwa unavalia size ya 36 na ulishuka mpaka 32. Sasa huwezi nunua trouser zingine kwa sababu ya prayer and fasting. Lazima anza kujipanga tu tena pole pole na hizo. Shindwa, ulikuwa umekosa chakula ama namna gani? Kumbe ulikuwa ukinolewa. Shati mabega inashuka huku chini, na ni shati ambazo tumezoea kuona hata siko kidogo. Maana huo wakati sio rahisi. Praise Jesus. Nafikiria Musa kupanda mlimani mara mbili, 40 days bila chakula, 40 days ni kazi rahisi? Ni kazi ngumu. Mimi nimewahi enda, nimeenda 40 wakati kulikuwa na lockdown hii ya corona hii. Na ukiniona kabla ya corona, my friend, hey, mashavu ilikuwa smooth. Ilikuwa smooth karibu na ile ya Joy. Toka pale hata kurudi na kataa kama imerudi. Praise Jesus. So wakati unanolewa unaweza kuwa sio wakati comfortable, lakini kuna results. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unaanza kufanya kazi ya Mungu unaona matokeo. Na wakati mwingine matokeo yanakuwa mazuri mpaka unasema hata afadhali hiyo mashafu ifunguke kidogo, ipungue kidogo, lakini kazi ya Mungu unaona inafanyika bila tashwishi ama bila shida nyingi. Praise Jesus. Kwa hivyo siku ya leo tumekuwa tukijifunza kuhusu nini? Kuhusu kama chuma ni butu na akinolewi, nafanya nini? Tusome hapo sisi wote jameni. Nataka turudie maana hatutasahau. Kama chuma ni butu na akinolewi, itabidi ama hauna budi kutumia nguvu nyingi. Praise Jesus. Tutakuwa tukiangalia next time, tutakuwa tukimalizia hiyo topic. Kwa leo itakoma pale, tusimame. Basi ni wakati ambapo tunaenda kufanya agano na neno la Mungu. Kama vile ambavyo nitangulia kusema kila wakati Musa aliposimama na kuwasomea wana wa Israeli sheria ya Bwana, aliwanyunyizia damu.
Kama ishara ya kwamba wamesikia na watatii. Huu ni wakati ambao ni wa kufanya agano na neno la Bwana. Pengine haujakuwa mtu ambaye hujakuwa ukinolewa ama ukinoa chuma chako, na maybe hukujua. Ni wakati muhimu ambapo Bwana anatuhitaji tuwe tumenolewa, maana kazi ya Mungu ni mzito kiasi cha kwamba inahitaji watumishi kama sharp, ambao wako sharp kama shoka. Shoka ndicho kilikuwa chombo sophisticated wakati ule, lakini sasa hivi kuna vyombo ambavyo ni more sophisticated. Lakini sasa tunatazama kwa wakati ule, shoka ndio ilikuwa kila kitu. Bwana anatutazama kama shoka za kufanya kazi yake. Tunaweza enda mbele za Bwana. Kufanya agano na Bwana. Alipo Bwana, yote yanawezekana. Alipo
Yote yanawezekana.
Asante Yesu, kabisa Bwana. Mambo mawili matatu kuhusu ujumbe wa siku ya leo. Mwambie Bwana kilicho moyoni mwako. Ongea tu na Bwana. Unaweza kuongea kwa sauti, unaweza ongea kwa moyo. Zungumza na Bwana kuhusu neno ambalo ameachilia masikioni pako, neno ambalo amezungumza nawe siku ya leo. Tunakutukuza Bwana, tunaliinua jina lako, unastahili Jehova God. Asante Bwana wa uzima, umezungumza nasi kuhusu kunolewa ni kwa ajili ya kazi na huduma. Bwana wa uweza, tunakushukuru kwa sababu unatupenda, unatujali, unatuwazia mema. Asante kwa sababu ya kupatia mawaidha, umetupatia maagizo, umetupatia muono, umetupatia mwelekeo. In the mighty name of Jesus. Bwana wa uzima, kuna mahali ambapo tunaelekea, tunaomba ili kwamba Jehova God utaenda na kutusamehe, utaenda kututakasa, utaenda kutushika mkono, utaenda kutuongoza njiani. Pokea sifa Bwana wa uzima, unatawala, unatamalaki, umeinuliwa sana Jehova God. Wewe ni wa ajabu sana. Jina zote ambazo ziko chini ya paa hili, Bwana wa uzima, ukaendelea na kuzing'oa kupitia kwa Roho wako Mtakatifu, kupitia kwa neno lako, kupitia kwa neno la maombi, kupitia kwa mikesha, kupitia kwa utoaji, kupitia kwa door to door. Bwana wa uzima, tukaendelee kuongezeka katika makali in the mighty name of Jesus. Hata katika kutenda mema tukaendelee kupokea makali. Ewe Bwana wa uzima, kuwatembelea wagonjwa hospitalini, tukaendelee kupata makali. Tuendeleapo kuwatembelea waliofungwa, tukaendelee kupata makali. Tunalitukuza jina lako tunapoendelea na kuwasaidia wengine, tukaendelea na kupokea makali ya kiroho in the mighty name of Jesus. Asante Bwana wa uzima, asante Mungu mkuu, unatawala, unatamalaki, wewe ni mwaminifu. Asante Bwana, asante. Ni katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen. Let us celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Hallelujah, hallelujah. Thank you for such a powerful word. We want to thank God because of his faithfulness. I request the choir to take their seats. I want to invite our visitors. Tumefunzwa kunolewa. Nataka kuwakaribisha wageni wetu ama wale ambao hatujakuwa na nyinyi kwa muda. Nyinyi ni sehemu yetu na mjakuwa pamoja nasi. Mnaweza tu mkasimama mkatupungia mkono. Ni mara yako ya kwanza kuwa na sisi, you are our guest. Naomba tu usimame miguuni pako. Tunataka tu tutambue uwepo wako. Situpigie Bwana Yesu makofi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tunaomba tu tuambie jina na utusalimie.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Catherine na nimeokoka.
Amen.
Nashukuru Mungu, nimefurahia kuabudu mahali hapa.
Amen. Amen.
Nilikuwa nimetembea huku Utawala kwa my uncle, alikuwa amepoteza mjukuu wake. Mazishi ilikuwa ni jana pale Lang'ata, na kwa sababu imefika Sunday nikiwa hapa, wao wanashiriki Catholic, but mi nikasema wacha nitafute kanisa ya kiroho venye ninaweza abudu.
It is well. Hebu tupigie Bwana makofi mazuri jameni.
Niliona signboard pale nje jana tukitoka mazishi, nikasema nitafuata hiyo signboard mahali nitapata hiyo kanisa ndio nitaabudu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Nashiriki New Life Restoration Ministries International, iko pale Kibera Toy Market.
Amen.
Mungu awabariki.
Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Amen. Thank you for coming and visiting with us. May the Lord bless you. Bwana akubariki sana na akutende mema. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya ujio wa mgeni. Nyumba ambayo haitembelewi huwa unashangaa kwani nilikosea watu, lakini ukitembelewa unafurahia. Bwana asifiwe. So hivyo tunafurahia kwa sababu ya ujio wako, na ukirudi kanisani kule Kibera wasalimie, waambie washirika wa JCCMC walisema hai. Si ni ukweli? Tumtume na salamu. Amen. Ufikishe, na when you are around again come and worship with us. Keith is a son. Naomba tu simama, fanyia tu watu hivi wakujue. Keith is a nephew to Maslin Simiyu ama Maslin George. Thank you for coming. May the Lord bless you. Hallelujah. We want to say the benediction so that we may receive our announcements, na Bwana atatubariki. Tusimame tuseme neema. Nimesahau mtu mmoja. Oh, Eric. Eric, we kuja hapa. Kuja utusalimilie hapa mbele. Hata dadi aone ajue ulikuja. Kuja, najua nitapigwa vita. Kuja hapa mbele usalimie kanisa, uwaambie huko. Kuja tu, come and say hi. Wewe ni mwenyeji. Yeye ni mwenyeji, ndio maana nimemuita. Yeye nikimuita haezi nipiga. Si ndio? Wacha atusalimie. Kuja usalimiane pasa akuone. Asisemange, mbona waambie Eric ako wapi?
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Actually tumekuwa pamoja kiroho, ni vile shughuli za kazi zimekuwa mingi. Bwana asifiwe. Si ati sikuji kwa sababu nakuwa nimepumzika tu, lakini saa ingine unapata ikifika weekend ndio saa ingine matembezi inakuwa mingi, lakini nashukuru Mungu. Hata leo nilikuwa nimeahidi mchungaji kwamba hii weekend sitakuwa na mahali popote pa kwenda, nitakuwa na nyinyi, lakini nimeamkia shughuli, ndio maana hata sikupata nafasi ya kwenda kwa nyumba kuvaa kama mtu mwenye anaenda kanisani. Bwana asifiwe. So nilitoka shughuli hivi nikafika hapo nikaamua nipige kona vile mgeni amesema aliona signpost. Mi ikanikumbusha nikisema niende kwa nyumba huenda tena sita manage kufika. Kwa hivyo nashukuru Mungu, nimeokoka. Yesu ni Bwana na amezidi kunilinda. Na asanteni kwa maombi yenu.
Amen. Angekaa pale hatungesikia sauti, si ni ukweli? Yeah, Eric, we love you. We are grateful when we see you and we know the family is doing well. Niliongea na yeye, kwa hivyo najuanga vile familia inaendelea. Nashukuru Mungu. Sisi ni familia moja. Kwa hivyo mtu mmoja wetu akikosa kukua, unasikianga vile mkono wako ukiuma na mwili ule mwingine uko sawa, si ni kweli? Naomba tukapate kusema neema pamoja. Sasa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. I want you to lift up your hands as I speak the priestly blessing. May the Lord bless you. May the Lord make his face shine upon you. May whatever you touch this new week prosper. May your businesses prosper.
May the places you have been employed be a good place for you. May your environment be conducive. No accidents this week. I cover you with the precious blood of Jesus. You are protected as you go out and as you come in. In Jesus' name I bless you. Amen.